Asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Tanzania itang'aa vibaya mno, ni kama vile umeweka taa kwenye chumba chenye giza. Na niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, Makambako, Njombe, Iringa, Mbeya, ukanda wote huu wenye baridi, ukivaa jezi yako mpya ya Simba juu usiweke koti. Acha watu wakuone umevaa jezi mpya ya Simba, usijifunike funike na makoti. Wewe acha utambe, tembea kifua mbele, watu waione jezi yako. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mafinga, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa kesho, ukiivaa hausikii baridi hata kidogo. Inakuwa kama ina hita hivi ndani yake, inakuchemsha, unasikia raha. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye tukio hilo la uzinduzi wa jezi. Kwa hapa Mafinga, Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla yake. Zamani ilikuwa mnahangaika kununua jezi mpaka uende Dar es Salaam, mpaka utume mtu Dar es Salaam au mtumie mtu Dar es Salaam, kesho yake ipandishe kwenye basi akuletee. Sasa mwaka huu hatutaki ndugu zetu mpate tabu, hatutaki muhangaike na jezi, hatutaki mpate shida. Tumewaletea mfumo mzuri wa kila mtu kupata jezi eneo alilopo. Kwa hapa Iringa, Simba Sports Club kwa kushirikiana na shirika la Posta tumeingia makubaliano kwamba na wao watauza jezi za Simba Sports Club. Baadaye nitamkaribisha afisa kutoka shirika la Posta aje waeleze mtanunua jezi kwa namna gani. Lakini kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya kumtumia mtu hela Dar es Salaam wanunulie jezi, achana na hayo mawazo. Nenda shirika la Posta, nenda ofisi za Posta, nenda kachukue jezi yako hapo. Kesho tarehe 31 tunazindua. Tarehe 31 hiyo hiyo usiku jezi zitakuwa zinapatikana ofisi za Posta. Kama utaona tabu, subiri pakucha asubuhi, nenda kachukue jezi yako. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja, huna sababu ya kusubiri wiki mbili uipate jezi yako. Yaani mtu wa Dar es Salaam anavaa jezi na mtu wa Mafinga anavaa jezi mpya papo kwa hapo. Lakini Posta wanauza kwa namna mbili. Wanauza kwa bei ya jumla na wanauza kwa bei ya reja reja. Bei ya jumla ni shilingi 32,000, bei ya reja reja ni shilingi 45,000. Kwa hiyo kama uko mwenyewe mwenyewe unakwenda hapo ofisi ya Posta, unachukua jezi yako unavaa kwa 45,000. Lakini mnaweza mkajikusanya kwa idadi yenu, kama ni tawi, kama ni kikundi, kama ni kikoba, kama ni washikaji, kama ni kikundi cha bodaboda, kama ni kikundi cha wauza mbao, kama ni kikundi cha wakulima wa chai, mkajikusanya kwa pamoja, mkakusanya fedha zenu, mkampa mtu mwaminifu, akaenda ofisi za Posta akawanunulia jezi kwa bei ya jumla kwa shilingi 32,000. Mungu atupe nini wana Simba? Hilo tumeelewana. Kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru na nimpongeze Mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo hilo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hii leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu.
Wako viongozi na yako matawi mbalimbali ambayo yamekuja. Kwa heshima na taadhima, naomba niwatambue uwepo wa matawi yote ambayo yamefika katika shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Wa kwanza ni wenyewe tawi la Mafinga, niseme asanteni sana kwa maandalizi bora na kulifanya jambo letu kuwa na hadhi ya kitaifa. Lakini vile vile tuko na matawi kutoka Mbeya, popote pale ambapo mpo, niseme asanteni sana. Sio karibu kutoka Mbeya kuja hapa, zaidi ya kilomita 280, lakini mmefunga safari, mmekuja hapa. Niseme hayo ni mapenzi na Simba yenu. Kutoka Njombe vile vile wapo wana Simba wamekuja hapa kuja kuhanikiza jambo hili, niseme asanteni sana. Kutoka Songea wana Simba wenzetu na wenyewe wametoka nyumbani kwao Songea, wamekuja hapa kuja kuhanikiza sherehe hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Majirani zetu Makambako na wenyewe wako hapa, na wenyewe wamekuja kwenye zoezi la uzinduzi, wakanambia ukitoka hapa usirudi Dar, twende Makambako, wana Simba wanakusubiri. Niseme asanteni sana wana Makambako kwa kuja kwenye shughuli yetu. Kutoka hapa hapa Mafinga tunao ndugu zetu wa Kinyanambo C. Niseme asanteni sana, shughuli yenu naifahamu, tutaipangia muda wake, tutaifanya kwa ukubwa wake. Lakini vile vile tunao wenzetu wa Kinyanambo A, nao wako hapa kwa ajili ya jambo letu. Wanangu wa Kinyanambo A, mmetisha sana, makofi mengi kwenu. Tunao ndugu zetu kutoka Nyololo, nao wako hapa kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Watu wa Nyololo hai. Kutoka Iringa mjini nao vile vile wako hapa, ikiwemo tawi la Kihesa pamoja na matawi mengine ambayo yamefika hapa kuja kuhanikiza jambo hili. Kutoka Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya ujio wako. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanasimba wote ambao wamefika hapa, wanao furaha kubwa kweli kweli nao Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa shukrani za kipekee kabisa niseme asanteni sana wale wote ambao wameacha kila kitu chao Dar es Salaam na kuamua kuambatana nasi kuja kwenye tukio hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kusema kweli ni kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, hasa idara ya habari ya Simba Sports Club. Tunapowaita kwenye hamasa, tunapowaita kwenye matukio mbalimbali, wamekuwa wakiitikia, wamekuwa wakija bila kuchoka, na wao ndio sababu ya sisi kupata nguvu na kuendelea kufanya mambo makubwa. Kwa wale wote ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam, nasema asanteni sana, mmetuheshimisha.